Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba niwasalimu tena katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo na niwakaribishe nyumbani mwa Mungu leo tena. Wangapi wanasikia upendo wa Mungu ndani mwao? Wanasikia upendo wa Mungu ndani mwao? Basi salimia wale watu ambao Mungu amekubariki kukaa jirani nao kwa upendo. Nataka tuombe kama alivyosema, tukibariki urithi wa Bwana, tukibariki Israeli urithi wa Bwana, tukiubariki Yerusalemu mji wa Bwana, lakini tukiunganisha maisha yetu na Yerusalemu mji wa Bwana, tukiunganisha mambo yetu yote na Yerusalemu mji wa Bwana na urithi wa Ibrahimu. Naomba kabla sijasoma yale maandiko niliyokuambia, nikusomee haya maneno Mungu aliyomwambia Ibrahimu katika sura ya 12 ya kitabu cha Mwanzo, mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. Unasema, Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Na halafu tusome Mwanzo hiyo hiyo sura ya 22 mstari wa 15 mpaka wa 18. Malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee, katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitazidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani. Uzao wako utamiliki mlango wa adui zao, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umeitii sauti yangu. Nimesema katika kufanya hivyo pia jambo lingine tutakuwa tunafanya, tutakuwa tunajiungamanisha na baraka za Ibrahimu. Baraka za Ibrahimu ni baraka za agano. Haleluya. Mungu alifanya agano na Ibrahimu, na Ibrahimu akaishi katika agano pamoja na Mungu, na kwa hiyo akastahilishwa kwa agano lile baraka hizi ambazo kwa uchache tumezisoma. Na zile baraka zimerithishwa vizazi vyake vyote. Sio wote waliozaliwa na Ibrahimu, lakini wale waliozaliwa katika tumbo la Sara. Haleluya. Kwa sababu nafahamu Ibrahimu alizaa watoto wengi. Alizaa kwanza mmoja anaitwa Ishmaeli kutoka kwa Hajiri, na baadaye akazaa Isaka kutoka kwa Sara, na baadaye akazaa wengine 6 kutoka kwa Ketura. Kwa ujumla alizaa watoto 8. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Biblia inasema Ibrahimu akawapa wale watoto wengine wote zawadi, lakini yote alionayo akampa Isaka, akimaanisha zile baraka alizopokea kutoka kwa Mungu akampa Isaka. Haleluya. Kwa si kila mmoja wa watoto waliozaliwa kimwili na Ibrahimu walikuwa warithi wa baraka za Ibrahimu, isipokuwa ni yule aliyotoka katika tumbo la Sara peke yake. Haleluya. Na yeye akazaa watoto wawili, mnawafahamu, mmoja walikuwa mapacha, mmoja anaitwa Esau, mwingine anaitwa Yakobo. Si wote walipokea baraka za Ibrahimu. Isaka alipotaka na yeye kupasisha baraka za Ibrahimu kwa uzao unaofuata, alimpatia mtoto anayeitwa Yakobo. Kwa hiyo Esau hakupata lile agano. Zile baraka za lile agano hazikuelekea kwa Esau, zilienda kwa Yakobo. Miongoni mwa watoto wawili wa Isaka zilienda kwa Yakobo, hazikwenda kwa Esau. Kwa hiyo si watoto wote wa Isaka Walipata baraka za Ibrahimu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo Yakobo Mungu akambariki kwa baraka za agano, na walikutana mahali wakakesha usiku wanashindana mieleka. Biblia inasema malaika wa Bwana akashindana naye mieleka. Ulipokaribia kucha akasema niache niende, kuna kucha. Akamwambia sikuachi mpaka unibariki. Yule malaika alikuwa anashindana naye akamuuliza unaitwa nani? Akasema ninaitwa Yakobo. Akasema kuanzia sasa hutaitwa Yakobo bali utaitwa nani? Israeli. Haleluya. Utaitwa Israeli. Akamtengua uvungu wa paja lake, akambadilisha na jina, na Biblia inasema akambariki huko. Kumbali na baraka ambazo baba alitamka nyuma kidogo, miaka kadhaa nyuma, kama 14 na kitu iliyopita, alipata matamko ya moja kwa moja kutoka kwa Mungu ambao ni uthibitisho wa zile baraka za Ibrahimu kama zilizotamka kwake na baba yake. Akarithi baraka zile, akawa ni mtu amebarikiwa kwa baraka za mbinguni, ni mrithi wa zile baraka. Bwana Yesu asifiwe. Na kutokea hapo akazaa taifa linaloitwa taifa la Israeli, ndilo linalotembea na lile agano. Kwa si uzao wote wa Ibrahimu, ni wale waliotoka katika Yakobo ambao wanaitwa Waisraeli. Haleluya. Ndio tu peke yao walitembea katika baraka za Ibrahimu. Baadaye ikampendeza Mungu kujifanyia uzao ambao sasa ni Isaka. Paulo akiuandika vizuri anasema ni sio yule wa mwili aliyepata baraka, lakini yule wa ahadi. Haleluya. Sio yule wa mjakazi, lakini yule wa Sara. Haleluya. Kwa maana hiyo akalinganisha maagano hayo mawili, agano lile ambalo Mungu aliagana na wana wa Israeli ambao ni uzao wa Yakobo kwenye mlima Sinai, akafanya nao agano kwenye mlima Sinai. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambao ndio tukisoma Biblia tunaliita agano la kale. Lakini akaona vema afanye agano lingine ambalo ndio Paulo analiita mzao wa muungwana au mzao wa Sara, mzao asiye wa mwili lakini ni mzao wa imani. Haleluya. Kwa tukafanyika mzao wa Ibrahimu ili tuwe warithi sawa sawa na ahadi, kama mzao wa muungwana aliyezaliwa kwa imani, katika imani, kama Isaka aliyezaliwa wakati wazazi wake wameshapita hali ya kuzaa. Kwa ni mzao wa ahadi, ili tuwe warithi wa agano, sio lile la mlima Sinai, lakini agano lililo bora zaidi, kwa mfano wa Isaka, agano la Yesu Kristo la msalabani. Kupitia agano hilo na sisi tukafanyika kuwa mzao wa Ibrahimu, warithi sawasawa na ahadi. Haleluya. Tukafanyika kuwa uzao wa Ibrahimu kupitia Yesu Kristo, warithi sawasawa na ahadi. Kwa namna hiyo Mungu na sisi akatujumuisha katika uzao wa Yakobo kupitia Yesu Kristo, na sisi tukawa fungu moja pamoja na uzao wa Yakobo. Sisi si katika mwili, lakini sisi ni katika ahadi, sisi ni katika imani. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo libarikiwe. Kwa nimesema tunapofanya maombi hayo ni vizuri tukaomba tunajua kweli hizo. Kwa sababu wakati mwingine kuna wakati tunasema tuombee Israeli, halafu hujui unaomba katika maana ipi.
Na hujui nguvu inayotokana kuombea Israeli ni ipi na inakujaje, inaingilia wapi, kanuni yake iko wapi? Haleluya. Kanuni yake ni hiyo niliyomaliza kuisema. Kwa tunapoomba tuna connect na zile baraka za Ibrahimu ambazo tunazirithi kama wana wa Ibrahimu katika Yesu Kristo. Bwana wetu Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutaomba hivyo. Kwa namna hiyo hiyo tutaombea Gilgali, tutaombea maisha yetu, tutaombea mambo yetu yote, ili baraka zake zitiririke katika muunganiko ule. Mnaweza kusikiliza vizuri? Maana mimi naifundisha ndo naona kama nakuwa disturbed kidogo. Naona kama nina wakati mwingine nahamishwa, kelele zikiongezeka nahamishwa kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunafanyika kuwa warithi kwa kanuni hiyo, kwa nguvu hiyo, kwa neema hiyo. Na kwa sababu hiyo lazima tutambue, tutazame mambo katika jicho la namna hiyo, na Mungu awe anatusaidia tunapata uelewa wa namna hiyo. Unajua, unapoomba unaelewa na kanuni zinazotawala maombi unayoyaomba, maombi yako yanapata nguvu nyingi sana. Haleluya. Kuliko ukiomba kwa sababu unajua kuna Mungu na kuna mimi mwamini, tunawasiliana, naomba kule anasikia. Si mara zote unaweza kukamata laini vizuri. Kuna na wakati mwingine unaweza kuondoka nje ya laini kwa sababu hujui vizuri kanuni zinazogovern aina ya maombi unayoomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuwa hufahamu vizuri ni kanuni zipi zina govern au zinatawala aina ya maombi unayoomba muda huo. Ukiomba maombi ya vita, yana kanuni zina govern maombi ya vita. Ukiomba maombi ya kushinda maadui, nadhani ndio ya vita, yana kanuni. Ukiomba maombi ya Mungu kukutumia, yana kanuni zina govern aina hiyo ya maombi. Ukiomba maombi ya kupokea mahitaji kutoka kwa Mungu, maombi ya kupokea mahitaji kutoka kwa Mungu yana kanuni zina govern aina hiyo ya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kanuni moja kwenye vita inasema utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe wanao. Haleluya. Ukiwa ni mtu ambaye kusamehe ni jambo gumu kwako, uwe na hakika utashindwa vita vingi, hasa vya kiroho. Haleluya. Kwa sababu asilimia karibu 100, kama sio 80, labda kuanzia 80 kwenda juu, ya vita vingi tunavyokutana navyo, shetani huinua watu kuwatumia wapigane vita na wewe vya kiroho. Kwa hiyo usipokuwa unajua kusamehe, unaweza kadhani ndio unashinda, kumbe ndio unashindwa. Maana unaweza usione shetani muda wote kama unaona watu, kwa sababu asilimia zaidi ya 80 ya vita vya kiroho shetani huinua watu ambao wamefungua mioyo yao shetani kuwatumia. Kwa kuna watu haijalishi wameokoka au hawajaokoka, kuna watu wameshajiseti tu, yani shetani hapati shida kuwatumia, yani wako available, wanapatikana.
Shetani kizunguka zunguka atafute nani amtumie kuumiza mtu fulani, anajua fulani, anawajua wale ambao siku zote akihitaji chombo wanapatikana, ni vyombo vinavyopatikana. Haleluya. Sasa vikakutana na mtu ambaye hajuagi kusamehe, siku zote utawaona hao na hutakaa ushinde vita vya kiroho hata siku moja. Kwa sababu siku zote utakuwa unaona watu. Tunakwenda pamoja watu wa Mungu. Kuna watu wananielewa vizuri. Haleluya. Kwa hiyo kila aina ya maombi unayoomba yana kanuni zinazotawala maombi ya aina hiyo. Kwa ni vizuri sana ukaendelea kunapata maarifa. Vitu hivi vya kiroho vinahitaji maarifa. Haleluya, watu wa Mungu. Vinahitaji maarifa. Kwa hiyo nataka kuomba maombi ya hivyo niliyokuwa nayasema. Tujishikamanishe na urithi wa Bwana, na sisi kama kanisa letu na huduma yetu na maisha yetu na mambo yetu tuyashikamanishe katika urithi. Tuanze kubarikiwa katika mtiririko ule. Tuanze kupata wepesi katika mtiririko ule. Tuanze kuwa na Mungu akiwa upande wetu katika mtiririko ule, kwa sababu na sisi tunabariki Israeli. Haleluya. Naomba nisome sasa yale maneno. Zaburi sura ya 122 inasema, nalifurahi waliponiambia na twende nyumbani mwa Bwana. Sasa nikisema nyumbani mwa Bwana hampati shida, kwa sababu jana nilikuwa nazungumza ile nyumba ilivyojengwa. Niwapa historia nzima ile nyumba ya Bwana iliyokuwa Yerusalemu. Haleluya. Ndio mwandishi anayoiongelea ile nyumba ambayo tulikuwa tunaisemea jana. Anasema na huyu mwandishi wa hii Zaburi alikuwa ni Daudi mwenyewe. Niwaambia kuna watu wamekalili, akishasoma Zaburi anaanza Daudi kasema. Wanadhani Zaburi zote zimeandikwa na Daudi. Ziko zingine za kina Asafu na zingine za watu mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ile Zaburi ya Babeli, wanasema kwenye miti ya Babeli tulitundika vinubi tukasema tutaimbaje wimbo wa Bwana. Daudi alishakufa karne kadhaa zamani, au pengine miongo kadhaa, sina idadi ya miaka, lakini nadhani karne kadhaa alikuwa ameshakufa, hayupo. Wanapelekwa Babeli, ni vizazi vyake vya huko mbele, wafalme huko mbele sana. Na nielewa vizuri. Kwa ni vizuri ukisema Daudi kasema, una hakika unajua hii Zaburi iliandikwa na Daudi, kwa sababu sio Zaburi zote ziliandikwa na Daudi. Nakwenda pamoja watu wa Mungu. Haleluya. Lakini hii hapa nayosoma ni Zaburi ya Daudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Miaka hiyo Daudi, nikirudi nyuma kidogo, kwa sababu Daudi alikufa halijajengwa. Nadhani alikuwa anaongelea ile hema ile ya mapazia aliyotengeneza. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema nalifurahi waliponiambia na twendeni na twende nyumbani mwa Bwana. Miguu yetu imesimama ndani ya malango yako, e Yerusalemu. E Yerusalemu uliyejengwa kama mji ulioshikamana. Uko ndiko alikopanda kabila za Bwana. Ushuhuda kwa Israeli, walishukuru jina la Bwana. Maana huko viliwekwa viti vya hukumu, viti vya enzi vya mbari ya Daudi. Utakieni Yerusalemu amani, Na wafanikiwe wakupendao. Amani ikae katika kuta zako na kufanikiwa ndani ya majumba yako. Kwa ajili ya ndugu zangu na rafiki zangu niseme sasa, amani ikae nawe. Kwa ajili ya nyumba ya Bwana Mungu wetu nikutafutie amani. Bwana wetu Yesu asifiwe. Ilikuwa imo katika utaratibu wa kawaida wa siku zote, watu walipokuwa wakienda Yerusalemu kutoka popote, kwa sababu Yerusalemu ndipo palipokuwa mahali pa kuabudia kwa kabila zote za Israeli. Haleluya, haleluya. Kwa watu wakiwa wanakuja Yerusalemu, mara nyingi kulikuwa na njia mbili, na mara nyingi walitumia njia inayopitia Yeriko. Yerusalemu ni kusini mwa nchi. Kabila ya Yuda ndio kabila iliyowekwa eneo la kusini mwa nchi wakati Yoshua akigawa nchi. Kwa Yerusalemu ni eneo la kusini mwa nchi. Watu wakitoka kule kaskazini, maeneo ya Galilaya kule, makabila yaliyokuwa yanatokea upande ule wote yalikuwa na ambamba kwa barabara inayokuja karibu na mto Yordani. Wanakuja wanafika mji uko bondeni sana karibu na mto Yordani, unaitwa Yeriko. Wakifika Yeriko wanaanza mlima. Ni mlima wenye mpando mkali sana kutoka Yeriko kwenda Yerusalemu. Na njia ilikuwa inakuja inatokezea mahali panaitwa Bethfage, halafu inapita kwenye mlima wa Mizeituni, kwa wanaingia mjini kutokea mashariki kwa kuvuka bonde la mto kijito cha Kedron, wanaingia Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa lango la mji lilikuwa, waliokuwa naingilia lilikuwa upande ule wa mashariki, kwa sababu walikuwa naingilia kutokea Mizeituni, Bethfage. Wakifika kwenye lango, wakifika langoni, hii ndio zaburi ilikuwa inaimbwa. Watu wakishafika kwenye lango la mji, wanataka kuingia kwenye mji, wanasema miguu yetu imesimama ndani ya malango yako, e Yerusalemu. Alafu wanaanza kusema hayo maneno tuliyosoma hapo chini. Haleluya. Watu wakija Yerusalemu kwa shughuli za ibada na sikukuu zao, ambazo kila wakati wa sikukuu walikuwa natoka kwenye miji yao wanakuja Yerusalemu kwa ajili ya ibada za hizo sikukuu. Wakifika hapo wanasimama kwenye malango ya mji wa Yerusalemu kuanzia kipindi cha Daudi, na hii zaburi iliendelea mpaka wakati wa Yesu. Watu wakija mjini walikuwa wakifika langoni wanaimba kwanza hii zaburi. Miji haikuwa miji kama yetu ambayo unaingia tu. Miji yote ilikuwa inakuwa na kuta kwa sababu ya usalama. Hapakuwa na silaha za makombora miaka hiyo. Si watu walikuwa nakuja kwa miguu kabisa, wanapambana kwa mishale na mikuki na vitu. Kwa hiyo ilikuwa rahisi, mji ukiwa na ukuta ndio ni kizuizi kikubwa. Kwa ajili ya usalama miji yote ilikuwa inajengewa ukuta. Kwa miji yote ilikuwa inakuwa na kuta zimezunguka, na watu walikuwa wanaingia kwa malango. Ilikuwa na malango kadhaa, kila upande kuna malango ya kuingilia. Kwa watu wakija Yerusalemu wanasimama kwenye lango la mji, wanaiambia Yerusalemu kama anaiambia mtu. Wanapenda mji wao, wanajua Mungu yumo ndani ya mji wao.
Kwa hata wanavyounenea mji wao, wanaongea kana kwamba wanaongea na mtu. Wanasimama wanasema, miguu yetu imesimama ndani ya kuta zako, ee Yerusalemu, uliyejengwa kama mji ulioshikamana. Huko ndiko walikopanda kabila, kabila za Bwana, ushuhuda kwa Israeli. Walishukuru jina la Bwana, maana huko viliwekwa viti vya hukumu, viti vya enzi vya mbari ya Daudi. Utakieni Yerusalemu amani, na wafanikiwe wakupendao. Wanauambia mji wao, wako langoni wanataka kuingia, wanaunenea mji wao maneno hayo. Wanaingia huku wanauambia mji wao, wanasema utakieni amani Yerusalemu, na wafanikiwa wakupendao, e Yerusalemu. Amani kae ndani ya kuta zako na kufanikiwa ndani ya majumba yako. Maana hapo wanaombea watu wote wakao Yerusalemu wafanikiwe. Haleluya. Kufanikiwa kukae ndani ya majumba yako. Kwa ajili ya ndugu zangu na rafiki zangu niseme sasa, amani kae nawe. Na kwa ajili ya nyumba ya Bwana iliyomo ndani ya mji wa Yerusalemu, ni kutafutia Yerusalemu mema. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo mara zote watu wakiingia, na hilo jambo linaendelea mpaka sasa. Kwa Wayahudi wale wenyewe wanafanya hivyo. Mimi nilienda mara moja, natamani kurudi mara nyingine, lakini siku tunaingia Yerusalemu kwa mara ya kwanza, yule tour guide alikuwa na sisi na dereva of course naye ni Myahudi. Basi ilisimama, tukaelekezwa kutamka haya maneno sisi watalii. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukaelekezwa na wale waongoza watalii wetu, wakatuelekeza tukiwa sasa. Siku hizi hakuna ukuta, hakuna lango, ni pale mnapofika mnaamini sasa tunaanza kuingia kwenye mji, maana sasa hakuna lango. Haleluya. Tukasoma maneno haya, kwa bado imani yao ya kutamkia mema Yerusalemu wanayo hata sasa, hawajaiacha. Bado wanainenea Yerusalemu amani. Wakiingia malangoni wanajua siku hizi hakuna malango kama zamani, ni barabara tu, ni pale mnaona sasa tumeanza kuingia kwenye mji. Haleluya. Wanaanza kusema hayo maneno. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa maneno haya ambayo yameandikwa haya yalikuwa ni maneno ambayo ndiyo nguvu ya baraka ya Yerusalemu. Wao wenyewe wanautakia amani Yerusalemu. Wao wenyewe watu wanaotoka mikoa yote wanayotokea ya nchi yao wanatakia amani Yerusalemu, wanaitakia kufanikiwa Yerusalemu, wanatakia watu wakao Yerusalemu wakafanikiwe, nyumba ya Bwana ikafanikiwe, majumba yaliyomo mjini watu wakafanikiwe. Wanafanya hivyo, walikuwa wanafanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sisi ambao Mungu amesema tukiwabariki na sisi tutabarikiwa, hatuko pale, lakini tunaweza kusema na sisi pamoja nao katika jina la Yesu. Ndiyo iliyokuwa siri ya nguvu inayowafanikisha. Kwa sababu akisema maneno hayo ni kama wanakumbushia, ni kama yale maneno Yesu alituambia, fanyeni hivi kila mlapo kwa ukumbusho wangu, tukiwa tunakumbuka damu ya agano. Na wenyewe ni kama kila wakisema hivyo ni kama wanakumbushia yale matamko Abrahamu alipewa yanayosema kila ambaye anabariki Israeli au Yerusalemu for that matter, na yeye atabarikiwa. Haleluya. Wote waingiao wanafanikiwa.
Wote waiombeao wanafanikiwa. Na sisi tunaweza tukaanza kuiombea, tukaona connection kubwa, kwa sababu haikanushiki, haikanushiki. Paulo alituambia vizuri, akasema msione wameasi, hawamwamini Yesu Kristo. Anasema kuasi kwao kulifanyika ili utimilifu wa mataifa utimie. Ninyi muokoke kwanza, mkishaokoka kwanza na wao wataokoka. Jina la Yesu libarikiwe. Akasema msijivune, kwa sababu ni kama shina ni lile lile, lakini ule mzabibu wa kweli ukakatwa, ndio kutokuamini kwao kwa sasa. Haleluya. Ule mzeituni wa kweli ukakatwa, na wewe uliye mzeituni mwitu ukaja ukapandikizwa juu yake. Sasa akasema Paulo, usianze kujivuna ukadhani Mungu amewaacha halafu wewe ndio umeokoka, umependelewa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana asema ule uliondolewa kwa muda ili wewe upate nafasi kwanza, na wewe ukikamilishwa na wao watakuja kuunganishwa tena. Jina la Yesu libarikiwe. Akasema kwa hiyo Israeli wote wataokoka, kama ilivyoandikwa, nitamtenga Yakobo na maasia yake, hapo nitakapoondolea dhambi zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, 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 haleluya. Kwa hiyo bado shina ni lile lile, lazima tulibariki. Haleluya. Bado shina ni lile lile, lazima shina lile tujiungamanishe nalo katika jina la Yesu. Ndivyo tutakavyofanikiwa. Sasa wakati tunatamka hayo, nimesema tutaunganisha pamoja. Tutakuwa tunafanya hivyo pia kwa ajili ya kuinenea hayo hayo Gilgali. Sikiliza, ngoja nimalizie kwa kuambia kitu hiki. Umeona hii siri ndio kuambia sasa hivi. Kila watu wakiingia wanausemea mji wao vizuri. Haleluya. Na ndio kufanikiwa kwao. Kuna watu nataka niwafundishe jambo hili. Kuna watu wanajisahau, hata kama kuna jambo hajalipenda kwenye kanisa, anaenda kulisemea kanisa vibaya. Haleluya. Sikiliza, watu wanaingia kwenye mlango wa mji wao, wanaanza kuubariki. Halafu kuna mtu anakaa kwenye mlango wa kanisa lake, hausemei vizuri, halisemei kanisa lake vizuri. Haleluya. Hasemei mambo ya kanisa lake vizuri. Hasemei watumishi wa nyumbani kwake vizuri. Anajidisconnect na baraka zile. Sasa kanisa ndio kivuli chetu. Haleluya. Tunapata amani kwa kivuli hicho. Usipokinenea amani kivuli ambacho kimekufunika, huwezi kuwa salama. Haleluya. Tujifunze na sisi kwa mistari hii. Wao walijua kusemea vizuri mji wao na nyumba ya Mungu ya kwao. Hilo ni jambo, kama kuna vitu tunaweza kujifunza kwao kama siri ya kufanikiwa, tuichukue. Jifunze kusemea vizuri kanisa la kwako. Jifunze kusemea vizuri nyumba ya Mungu ambayo wewe ndiko unakohudumiwa. Jifunze kusemea vizuri. Unajidisconnect ukiwa unasema vibaya. Haleluya. Wanasimama kwenye malango wanabariki, na wao wanabarikiwa. Wanasema waingiayo wafanikiwe, huku wanaingia wao. Kwa nini wasifanikiwe? Wanafanikiwa kwa sababu wanaoingia wakafanikiwe. Haleluya. Amani iwe kwenye kuta kila mahali. Kuta za mji wa Yerusalemu zote zijae amani, na wao wanaingia humo. Kwa nini wasikute amani? Haleluya. Kanisa usilolisemea amani, unatazamia kesho utakuja uingie ukute amani kwa vipi? Wewe mwenyewe unachoongea kwa ajili ya kanisa hilo sio amani. Alafu kesho utakuja kuingia, utakutaje amani?
Jina la Yesu libarikiwe. Haya ni mambo tunatakiwa kujifunza na kufahamu, na Mungu atubariki sana. Kwa hiyo leo hatutaomba katika utaratibu wa siku zote, tutaomba katika kuzunguka. Tutazunguka eneo hili la kanisa letu ndani na nje, na malango na mageti yake. Wakati tunabariki lile la ulimwengu wa roho tusiloliona lililoko kule Yerusalemu, na tunabariki na hili la kwetu la hapa. Malango yake tuyabariki, nyua za nyumba hii tuzibariki, ardhi ambayo nyumba hii tunayokutana na Mungu imesimamia tuibariki ardhi katika jina la Yesu. Tuvunje laana zote, hata kama waliotutangulia walizika mapepo, wakafanya matambiko, wakamwaga damu za makafara, leo tunaziyeyusha kwa jina la Yesu. Takanyaga ardhi, tutaitembea, tutaibariki, tutavunja laana zake, tutavunja mikosi yake, tutafukuza mapepo yake, tutaharibu madhabahu zilizowahi kujengwa hapo katika jina la Yesu. Malango ya Yerusalemu yetu yakae wazi siku zote, kuleta watu waingie, na watu wakiingia, wakifika ndani wakafanikiwe, wakute kuta hizi ni amani, zinaitwa amani. Jengo hili ni baraka, limejaa mema. Jina la Yesu libarikiwe. Kuta hizi zijae amani, waingiao wakute wazingirwe na kuta za amani katika jina la Yesu. Kuta zenye baraka, kuta zenye uzima, kuta zenye ushindi, kuta zenye mafanikio katika jina la Yesu. Mwana wa Mungu aliye hai, nataka tuombe katika maombi ya namna hiyo. Kwa hatutaombea wote humu ndani, kila mmoja kwa kile ambavyo Roho wa Mungu atamuongoza kupita kule, pita kule, lakini hii eneo letu leo nataka tulibariki kama tunavyobariki Israeli katika jina la Yesu. Ardhi yetu tuibariki, malango haya, mageti haya tuyabariki kwa jina la Yesu, tuyafanye yawe wazi na hayatafungwa katika jina la Yesu. Hakuna nguvu itayafungwa, yatakuwa wazi, yataingiza baraka, yataingiza vibali, yataingiza uzima, yataingiza afya, yataingiza watu wa kila aina, wa kada za kila aina, tabaka za kila aina katika jina la Yesu. Nataka tuombe. Naomba tusimame. Tutaomba katika utaratibu huo. Inua mikono yako. Sema, Mwenyezi Mungu, mimi binafsi naomba nijiungamanishe na agano lako pamoja na Israeli, agano uliofanya na watoto wako, uzao wa mtumishi wako na rafiki yako Ibrahimu, na ukarithiwa na Isaka. Agano hilo likarithiwa na Israeli aitwaye Yakobo, na baadaye kwa kabila 12 za Israeli, na baadaye kwa njia ya ahadi, sisi ambao kwa asili tulikuwa mzeituni mwitu, nasi pia tukapandikizwa, nikiwemo na mimi mwenyewe, tukawa sehemu ya urithi wa baraka zile zilizoko katika Ibrahimu. Naomba leo nijiungamanishe kwa kunena mema kwa malango ya Yerusalemu na kwa uzao wake, uzao wa Daudi, uzao wa rafiki yako Ibrahimu, uzao wa Yakobo aitwaye Israeli, urithi wa Bwana na mji wako Yerusalemu. Baba unayeishi milele, nisikie ninapoomba, ninapowabariki nami ukanibariki, maisha yangu ukayaungamanishe na nguvu ya lile agano, mambo yangu yote yakaungamanishwe na nguvu ya ile agano, kila ninachokifanya na maisha yangu yote ya kiroho yakaungamanishwe na nguvu ya lile agano. Nyumba hii ya ambayo tunaabudu mahali hapa, pamoja na nyumba za ibada za matawi yetu yote ambazo wengi ndugu zetu wataomba katika dira hii, Zote uzibariki, malango yake yafunguliwe kuingiza kila yaliyo mema, maana twautakia mema mji huu katika jina la Yesu. Kuta zetu ziwe ni amani, tuingiapo na tutokapo. Mji wetu wa Mwanza uwe ni amani, nchi yetu ya Tanzania iwe ni amani. Tunapoomba amani ya Israeli igeuke kwa amani ya nchi yetu pia, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naomba kila mmoja sasa tutawanyike, tuingie kwenye kuomba, kila mmoja kwa uelekeo ambao atauchukua. Twende kuomba, zunguka kule nje, zunguka hata fensi, inenee katika jina la Yesu. Nenea malango ya nyumba hii, nenea malango ya fensi yetu katika jina la Yesu. Bwana yafungue vitu vingi vya kimungu vyo vema vikafunguliwe kutokea sasa katika jina la Yesu, mwana Mungu aliye hai.
Express yourself in the Holy Ghost. Alpha Omega, you are and Omega.
Katika jina la Yesu tuwaombea amani, tuwaombea usalama katika jina la Yesu, ili wasionewa na maadui, wala nchi yako isikaliwe na maadui katika jina la Yesu. Nchi ya Ibrahimu mtumishi wako, nchi ya Isaka mtumishi wako uliosema mpa na uzao wake, nchi ya Yakobo Israeli mtumishi wako uliosema yeye umempa yeye na uzao wake wote. Baba, katika jina la Yesu Kristo naomba ile kwa nia kwake Bwana. Baba, katika jina la Yesu ukamtetea katika jambo hilo Bwana, ukasimame kwa jambo hilo Bwana, ukapigana vita vyao Jehova. Naombea Bwana mtakatifu mvua ya baraka inyeshe juu yao Bwana. Naombea nchi Bwana, nchi wakubali Bwana, nchi wastawishe Bwana, nchi wafanyie mema Bwana, katika jina la Yesu. Wakanemeke katika nchi Bwana, wakastawi katika nchi wapayo kama ulivyosema, katika jina la Yesu Mwana Mungu aliye hai. Na kwa namna hiyo hiyo Bwana ndivyo tunavyoenda kuiunga Gilgali katika baraka hiyo Bwana, maana nasi tumzabibu ule uliopande, si tumzeituni ule ambao ulipandikizwa Bwana, nasi wastahili Bwana kupokea katika ile shina, twastahili kupokea baraka katika ile shina la kiagano katika jina la Yesu. Twastahili kurithi maagano ndani ya ile shina ambalo kwalo tulipandikizwa katika jina la Yesu. Tupokee baraka za maagano ndani ya shina la mzabibu la mzeituni ambalo Baba mtakatifu ulitupandikiza katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, ili ya kwamba tukapate kuishi katika baraka zile, tukapate kuishi katika kuinua kule Bwana Mungu alisema kwamba kila ambaye anamlani analaniwa na kila ambaye anambariki anabarikiwa Bwana, katika jina la Yesu. Kwa sababu hiyo nasimama katika mamlaka kinyume na kila nguvu inayoinuka kinyume na watu wako Israeli katika jina la Yesu Kristo. Kama ambavyo kwa namna ile ile Bwana nasimama kinyume na kila nguvu isimamayo kinyume na kanisa lako katika jina la Yesu. Kila nguvu inayoinuka au iliwahi kuinuka na itakwenda kuinuka juu ya kazi yako Gilgali katika maono ambayo ulianzisha hiyo Bwana mtakatifu, wewe ukutane nayo, waweza ukutane nayo katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Kila neno lowahi kunenwa na kutamka tunalifuta katika jina la Yesu. Hebu futa kila neno, futa kila neno baya lilowahi kutamkwa juu ya Gilgali, lifute katika jina la Yesu, lifute katika ulimwengu wa roho, kama ambavyo tunafuta kila neno ambalo lilowahi kunenwa juu ya watu wa Israeli, ndivyo ambavyo pia na tufute kila neno ambalo lilowahi kunenwa baya dhidi ya Gilgali katika jina la Yesu. Lilowahi kunenwa baya juu ya kazi hii, Kila tamko la laana, kila tamko la kichawi, kila tamko la nuizo likafutike leo katika jina la Yesu. Kila madhabahu ikavunjwe leo katika jina la Yesu. Mwana wa Mungu aliye hai, na ardhi ya mahali hapa tuendelee kuweka wakfu kwa Bwana, tuendelee kukabidhi kwa Bwana. Anga la mahali hapa tunabariki kulikabidhi na kuiweka wakfu kwa Bwana katika jina la Yesu. Mungu akapate kunyunyiza damu iliyo hai, damu inenayo, damu ya Bwana Yesu ikanyunyizwe juu ya ardhi ya mahali hapa, ili mahali hapa pakatubariki, mahali hapa pakastawisha watu waingiao mahali hapa katika jina la Yesu. Mahali hapa pakakutana na neema ya Bwana katika viwango vya pekee. Wote waingiao mahali hapa wakutane na neema, wote waingiao katika anga la mahali hapa, waingiao katika nyumba hii wakafanikiwe, kwa sababu hali ya hewa imeponywa, ardhi imeponywa na kila kitu kimeponywa katika jina la Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Kila kitu kimeponywa, nchi imeponywa, anga limeponywa, madhabahu zote za yule mwovu, za washirikina ndio haikujengwa eneo hili kwa namna yote ile, zinavunjwa zote, zinaangamizwa zote, zinachomwa moto zote. Kila spells za maneno, kila spells za maneno ambazo haikunenwa nazo zinavunjika, nazo zinabasu. Kila aina spell ya maneno tunaibatilisha, tunaibatilisha, tunaibatilisha na kuifuta kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kila zana za kipepo ziwahi kuwekwa mahali popote kwa maingilio ya nyumba hii, kwa maingilio ya eneo hili, zote zinafutwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Ya mashaka ya baba, mahali hapa pataitwa baraka, kuta zake zitaitwa amani, ardhi yake itaitwa baraka, ardhi yake itaitwa ustawi katika jina la Yesu. Ardhi yake itaitwa neema katika jina la Yesu. Hewa yake itaitwa afya katika jina la Yesu. Mwana Mungu aliye hai, ni mahali pa baraka, mahali pa afya, mahali pa uzima katika jina la Yesu wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Maana uko urithi wa Bwana uliopandikizwa katika lile shina la mzaituni wa kweli katika jina la Yesu wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Ramashaka ya mama ya mashaka ya baba ya mashapoko ya bagaseke ya mashapoko ya bagaseke ya masakaramondo ya bagaseke ya mashaka ya mondo ya bagaseke katika jina la Yesu. Tunayo mamlaka kama alivyotupa Mungu kuita baraka ikanyesha kama mvua juu ya eneo hili. Hebu ita baraka juu ya nyumba hii, ita baraka juu ya ardhi ya mahali hapa, ita baraka katika nyua za nyumba hii. Mwambie Bwana anyeshe baraka, anyeshe baraka, anyeshe baraka, anyeshe neema, anyeshe amani, ili kwamba kila ingiaye mahali hapa patakuwa ni nyua za amani, nyua za baraka, nyua za ushindi, nyua za uponyaji. Patamkie mema, tamkia mema eneo hili, tamkia neema anga la nyumba hii, tamkia mema nyua za nyumba ya Bwana, tamkia mema ardhi ya mahali hapa, tamkia mema, tamkia mema madhabahu ya mahali hapa, tamkia mema washirika wote wa mahali hapa, tamkia mema waumini wote wa mahali hapa, tamkia mema wote ambao Mungu anawaleta mahali hapa. Tamka mafanikio, tamka mafanikio, maana kuta za mahali hapa zitakuwa amani na zitakuwa baraka katika jina la Yesu. Baba, malango ya mahali hapa hayatafungwa, wala mbingu zo juu ya mahali hapa hazitafungwa katika jina la Yesu. Na baraka zitanyesha kama mvua ya masika kila wakati na wakati wote. Mbingu zo juu ya mahali hapa zitafunguliwa kutokea sasa, zitakuwa wazi kutoka sasa, zitaleta uzima, zitaleta afya, zitaleta mafanikio, zitaleta furaha, zitaleta amani, zitaleta burudiko katika jina la Yesu. Sema, e Yesu, e Yesu, ninajiungamanisha na agano, agano kupitia damu yako, ili nisikae katika laana, nisikae katika kuonewa, nisikae katika kushindwa, nisikae katika unyonge. Kutokea sasa katika jina la Yesu, Mimi ni mrithi, mrithi wa agano katika Yesu Kristo, agano la Ibrahimu, agano lililo bora, agano la mema, kwa damu inenayo mema, damu niliyonyunyizwa kupitia Mwokozi Yesu. Napokea mema kutoka sasa. Ninafuta mabaya kwenye maisha yangu, mabaya yaliyokuwa yakinifuata, mabaya yaliyoniandama, mabaya yaliyofanya makao nyumbani mwangu, yakafanya makao kwenye kazi yangu, yakafanya makao kwenye mapato yangu, yakafanya makao kwenye afya yangu, yakafanya makao kwenye huduma yangu, yakafanya makao kwa jamaa zangu, yakafanya makao kwa uzao wangu. Ninayakataa kutokea sasa, ninayakataa kutokea sasa. Ninayakung'uta kama mavumbi, ninayakung'utia chini kama mavumbi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninatakasa kwa damu ya Yesu kila palipotiwa uchafu na doa la mabaya na uovu na unajisi, ninatakasa kwa damu ya Yesu kila alama ya mabaya yaliyonenwa, yakapangwa, yakakusudiwa na ulimwengu wa giza, ulimwengu wa waovu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu inayafuta, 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 inafuta kila doa na kila alama ya mabaya hayo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Madhabahu za yule mwovu ninazibomoa kwa damu ya Yesu na kuzichoma kwa moto wa mbinguni, moto wa Mungu. Ninazichoma, ninaziteketeza. Maneno mabaya ya matamko nayo nayafuta katika damu ya Yesu. Hayataishi, hayatafanya kazi. Maneno ya mizimu na muunganiko wa mizimu ninaufuta leo kwa damu ya Yesu. Hautakuwepo, hautanifuata kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maisha yangu, mwili wangu, roho yangu na nafsi yangu itakuwa ni moto, itakuwa ni moto, maana nazingirwa na moto wa Roho Mtakatifu. Nazingirwa sasa na moto wa Roho Mtakatifu. Mambo yangu yote yanafanikiwa katika Mungu aliye hai, kwa njia ya agano, kwa njia ya agano, kwa njia ya agano. Napokea uzima, ninapokea afya katika jina la Yesu. Na watu wote wabarikiwe katika jina la Yesu. Mshukuru Mungu kwa maombi haya yote. Baba uliye mwaminifu, nainua sifa zako mbele za madhabahu yako na mbele za kiti chako cha enzi, kukushukuru kwa haya uliyotenda leo katika jina la Yesu. Na wasogeza mbele zako wote ambao wako pamoja nasi katika maombi haya kila mahali, katika matawi yote ya kanisa hili. Ninawabariki kwa jina la Bwana, na watamkia hayo katika jina la Bwana, wakapate baraka za agano katika Ibrahim kwa njia ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Na kila mabaya yaliyoambatana maisha yao yakafuata katika mambo yao yote, natamka kuyafuta leo katika jina la Yesu. Uovu wote na mateso yote ninafuta leo Katika jina la Yesu, kwa mamlaka niliyopewa ninafuta leo katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Nafungua mbingu juu ya kila moja, nafungua mbingu juu ya kila kanisa, nafungua mbingu juu ya kila mchungaji katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Mbingu zikafunguliwe zikamimine baraka kama umande utokao juu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, tunakutukuza, tunasema asante, tunakuhimidi, tunajua kwamba umetutendea katika jina la Yesu. You are blessed. You are blessed. You are blessed. You are blessed. Mmebarikiwa.